Kwingineko ni kwamba jopo kazi lililo na jukumu la kumteua mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya likitarajiwa kuanza kazi hii leo. Hivi sasa viongozi wa jopo kazi hilo wanawasilisha taarifa kwa wanahabari, ambapo mwandishi wetu Seth Olale anafuatilia taarifa hiyo kwa makini. Seth.
Naam, asante sana Babu. Hivi sasa kamati hiyo ama jopo kazi hiyo tayari imeshatoa taarifa wake kuhusu yanayojiri katika shughuli tu ya kuteua mgombea naibu rais wa kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga. Na kamati hiyo kwa mara ya kwanza imeweza kukutana leo na imeweza kuteua Noah Wekesa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Basi kulingana na kamati hiyo ni kwamba vyama vya kisiasa chini ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya vina hadi kesho usiku saa 6 usiku kesho tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2022 kuwasilisha majina ya wale ambao wameonyesha nia ya kutaka kuwa mgombea mwenza wa kinara Raila Odinga. Kwa hivyo ni tangazo tu ama ni taarifa kutoka kwa jopo kazi hiyo ama kamati hiyo ambayo imeweza kukutana kwa mara ya kwanza hii leo. Kumbuka kwamba vile vile kamati hii ina hadi tarehe 10 mwezi huu ambayo ni wiki ijayo kukamilisha shughuli yake na kuwasilisha jina ya mwenza mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Kwa hivyo taarifa ambayo tumeweza kupata vile vile inaashiria kwamba kamati hii itakwenda kukutana kila siku hapa katika makao makuu ya ama afisi kuu za Azimio la Umoja wa Kenya jijini Nairobi. Kwa hivyo imekuwa tu ujumbe fupi ama tangazo fupi kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni Noah Wekesa na kusema kwamba vyama vya kisiasa chini ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya vina hadi tu kesho saa 6 usiku kuwasilisha majina ya wale ambao wameonyesha nia ama wangependa tu kuwa mgombea mwenza wa kinara wa chama Raila Odinga. Basi tu tutazidi tu kukita kambi hapa katika afisi kuu za Azimio la Umoja wa Kenya na kukujuza tu mtazamaji yale ambayo yanajiri.
Seth Olale huyo akitupasha kuhusu kinyang'anyiro hicho cha mgombea mwenza.